Karibu sana kwenye Sports Update ya Iki Media. Karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa ni masaa machache kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba kuondoka katika ardhi ya Tanzania kuelekea kule nchini Botswana kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo ambao unaenda kutarajiwa kuchezwa hapo kesho majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki na Kati. Kikosi cha Simba kimeweza kusafiri alfajiri ya kuamkia hii leo, masaa machache kutoka hivi sasa kikosi cha Simba kimeweza kufika nchini Botswana. Ni masaa 2.5 kutoka nchi ya Tanzania kuelekea nchi ya Botswana, na mpaka hivi ninavyozungumza ni kutokea hapa nchini Botswana, kikosi cha Simba kimeshaweza kuwasili kutokea kule nchini Tanzania. Ni masaa kadhaa, takriban masaa 2.5. Simba wametoka kule nchini Tanzania alfajiri ya kuamkia hii leo kwa lengo la kuja kuitupa karata yake ya pili katika mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika. Imekuwa na sintofahamu baada ya kikosi cha Simba kuchelewa kuondoka katika ardhi ya Tanzania, na wengi wanasema kwamba kwa nini imepelekea kikosi cha Simba kusafiri ikiwa ni siku moja kuelekea kwa mchezo. Kesho tarehe 2 Simba wanaingia dimbani kucheza na Jwaneng Galaxy, mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Watu walitegemea Simba kuondoka takriban ya siku 3 kabla ya siku ya mchezo. Huenda ikawa imepelekwa kutokana na ukaribu wa kutoka nchini Tanzania na kufika hapa nchini Botswana. Lakini sintofahamu nyingine imeweza kujitokeza katika ardhi hii, uwanja wa kimataifa wa nchi ya Botswana, baada ya kufika kikosi cha Simba katika uwanja wa ndege hapa nchini Botswana, kumekuwa na sintofahamu. Walinzi hawa wa uwanja wa ndege nchini Botswana hapa wameweza kuyazuia mabegi ya klabu ya Simba kwa maana kwamba wanakuwa na mashaka na mabegi hayo, lakini hii pia inapelekewa ni kuondoa mchezoni, kwa maana kwamba ni mchezo wa technique, ni mchezo ambayo ni wanachezewa akili, mindset ya wachezaji wa Simba ili kuona kwa maana kwamba mazingira waliokutana nayo ni mazingira ya sio rafiki sana. Kwa hiyo huenda ikawa hii inawatoa mchezoni, lakini pia walinzi wakishirikiana na maafisa wa usalama kutoka uwanja wa ndege nchini Botswana wameweza kuzuia mabegi ya Simba. Lakini miongoni mwa mabegi ambayo yaliweza kuzuiwa hapa uwanja wa kimataifa nchini Botswana ni mabegi ya vifaa vya mazoezi, kwa maana kwamba mipira, na ndani ya mabegi hayo kunakuwa na zile koni, kunakuwa na rank station, zile vifaa vya kufanyia mazoezi, uwanja wa mazoezi, na mabegi mengine ambayo wao waliokuwa wakiadhania kwa maana kwamba yamewekwa vitu ambavyo visivyokuwa vya halali kupitishwa katika uwanja wa ndege. Lakini pia ukitazama kwa mabegi ambayo waliweza kuyakagua, mabegi yamekuwa salama, lakini tu kwa sababu tu kuhitaji kuondoa mchezoni wachezaji wa Simba inapelekewa kuweza kuwasubirisha katika uwanja wa ndege hapa nchini Botswana. Lakini pia ukitazama kwa mchezaji mmoja mmoja wa klabu ya Simba ni kama vile ni kitu cha kawaida, kwa sababu wameshaweza kusafiri takriban ya nchi kadhaa na kilomita nyingi kweli kweli. La Simba ni miongoni mwa timu ambayo imeweza kusafiri kwa umbali wa kilomita si chini takriban kilomita 3,000 kwa safari zote ambazo wao walizokuwa wakisafiri. Simba ni klabu ambayo Tanzania inaongoza kuondoka nchini mara kwa mara katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hivi ni vitu vya kawaida sana, kwa sababu wameshakutana na vitu vingi sana, wameshakutana na changamoto nyingi sana, lakini tu usalama wa Botswana ni usalama ambao ni kama vile kuhitaji kuondoa mchezoni wachezaji wa Simba. Lakini pia tukio hilo limeweza kufanyika baada Ya kufika uwanja wa ndege wa kimataifa nchini Botswana na kuanza kufanya ukaguzi kwa walinzi hao uwanja wa ndege pamoja na afisa usalama wa uwanja huu wa ndege nchi ya Botswana. Lengo wao wanasema kwamba mizigo iliyobebwa wana mashaka nayo na wameweza kuikagua hiyo mizigo na kuweza kutoka na vifaa vya mazoezi hususan mipira pamoja na koni pamoja na vifaa vingine vya mazoezi na jezi na tracksuit za mazoezi. Kwa hiyo wameweza kuwaachia wachezaji hao wa Simba, lakini pia tukio hilo kipindi linaendelea huku viongozi wa Simba nao pia wakiongea maneno ya hapa na pale, ni kama vile kuwahitaji kuondolea ile hofu ya wachezaji wao na kwenda kuzungumza na baadhi ya viongozi wa uwanja huo wa ndege. Na lakini pia kumbuke safari hii ikiambatana na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Tregen pamoja na kocha mkuu Abdelhak Benchikha na vile vile kocha msaidizi, kocha wa viungo Suleiman Matola, Daniel Cadena pamoja na benchi la ufundi, bila kusahau meneja wa klabu hiyo ya Simba pamoja na Science pia akiambatana na uongozi huo wa Simba. Simba ilianza safari kutoka pale nchini Dar es Salaam majira ya saa 11 kamili za alfajiri ya kuamkia hii leo kuja hapa nchini Botswana, lakini takriban ni masaa 2.5 kufika hapa nchini Botswana na kuweza kukutana na hiyo kadhia ya kuweza kusubirishwa katika uwanja huu wa ndege. Hii inapelekwa kuhitaji kuondoa mchezoni, kuhitaji kucheza na akili za wachezaji, lakini nilikwambia mara ya kwanza kutokana na ubora wa klabu ya Simba kusafiri mara kwa mara kwa safari hizi za klabu bingwa barani Afrika, kwa hiyo huenda ikawa haitawaathiri chochote kwa sababu wana experience ya kutosha kuweza kusafiri katika mataifa mbalimbali. Mchezo utapigwa kesho majira ya saa 10 kwa saa za Afrika ya Mashariki na Kati. Majira hayo ya saa 10 Simba ataingia dimbani kucheza na Jwaneng Galaxy, mchezo ambao Simba wanahitaji kupata matokeo kwa namna yoyote ile kutokana na mchezo wa awali kuweza kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas. Mchezo wa kwanza Jwaneng Galaxy waliweza kupata ushindi wa kuweza kumfunga Wydad Casablanca katika uwanja wa Mohamed wa tano pale nchini Morocco. Kwa minajili hiyo Jwaneng Galaxy wao wakiwa na alama 3 na huku wakiwa wanaongoza kundi hilo na huku wakifuatiwa na klabu ya Simba kwa maana kwamba wakiwa na alama 1, na wanaofuata hapo ni ASEC Mimosas wakiwa na alama 1. Wa mwisho kabisa anayebuluza mkia katika kundi hilo ni Wydad Casablanca akiwa na alama 0, kwa maana kwamba mchezo wa kwanza ameweza kuupoteza katika mchezo hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Hii inapelekwa kutokana na ubora wa kikosi cha Jwaneng Galaxy kuonekana kuwa bora zaidi, na huenda ikawa imepelekea kwenda kuongoza kundi hili ambalo linashikiliwa pamoja na Wydad Casablanca, Simba Sports Club pamoja na ASEC Mimosas. Hii ni mchezo muhimu sana, lakini hata ukimtazama kocha mwenyewe Abdelhak Benchikha ameweza kuzungumza kwa maana kwamba ni mchezo wa kuhitaji kupata alama 3 kwa namna moja ama nyingine kutokana na ubora wa mpinzani wake. Yeye anasema kwamba nipo tayari kwenda kupambana na nipo tayari kwenda kufanya vizuri katika mchezo huu. Simba inahitaji kupata matokeo katika mchezo huu kwa ajili ya kujiweka sawa kisaikolojikali pamoja na mashabiki wao huko nchini Tanzania kutokana na mizozo ya hapa na pale, kutokana na sintofahamu zilizoweza kujitokeza siku za hivi karibuni. Kwa hiyo huenda ikapelekewa kuwa mbaya zaidi endapo mchezo ukipata matokeo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo Simba ili iweze kurudi katika ubora wake na iweze kurudi katika kujiamini kwake, confidence, fitness iendelee kuwa bora zaidi, natakiwa mchezo huu waweze kupata matokeo kwa namna moja ama nyingine. Kutoka hapa nchini Botswana katika uwanja wa kimataifa wa ndege nchini Botswana, na nilikwambia mara ya kwanza Simba waliweza kuzuiliwa mabegi yao ya vifaa vya mazoezi, lakini mpaka hivi sasa vifaa hivyo wameweza kuruhusiwa na kuelekea katika hoteli ambayo Simba waliweza Walioweza kuibooking siku hii ya leo kutoka hapa nchini Botswana kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao unaenda kutarajiwa kuchezwa hapo kesho. Hii ni Ink Media na hii ni Sports Update ya Ink Media kutoka hapa uwanja wa kitaifa wa kimataifa wa ndege nchini Botswana.